Malizika amepata sare ya bao 1-1. Ulisema wasipotoa sare leo au wakitufunga unatambaa hapa mpaka Kariakoo.
Kwanza leo kwa kiujumla ukiangalia ile mechi, TP Mazembe hakupata goli la kihalali.
Ah, mwalimu bwana.
Ndio refari amewapa goli la kimchongo na mimi utabiri wangu kwa umekamilika. Kwa leo tunasema tunashinda. Kiuhalisia manake Yanga haistahili kushinda bao 1-0, Mazembe hastahili kupata goli. Ndio maana ile mechi ukiangalia kwa kiujumla, leo CAF wanajadili, dunia wanajadili. Mpira ambao hujaingia wavuni refari karuhusu. Alisikiza makelele ya mashabiki. Kwa maana yake ilikuwa katika njia sahihi. Lakini mechi ya leo ni mechi muhimu sana kwetu sisi na mechi muhimu sana kuna kundi hili. Kuna watu hawatajua mbele ya safari, lakini umuhimu wa goli la Prince Dube pointi moja. Baada ya mwisho wa msimamo wa kundi ndio utajua umuhimu wa pointi moja. Mazembe ni wakubwa. Mazembe msimu uliopita walishiriki nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Leo Mazembe nyumbani kwake wanashangilia sare. Lakini Mazembe tumetoa fundisho kwa vilabu vingine vyote vya Afrika pamoja na Tanzania. Walikuja Simba hapa mara ya mwisho, Simba alipigwa bao 4. Yanga mara ya mwisho alishinda bao 1-0. Na leo Yanga sasa ishinda bao 1-0. Lakini changamoto za refari leo Mazembe wanafurahia sare. Kwa Mazembe sio wadogo namna hiyo. Ni mabingwa mara 5 kabingwa barani Afrika, mara 2 kombe la shirikisho, mara 3 Super Cup. Ni watu wakubwa. Kwa mechi hii tumemaliza, lakini huu ni ujumbe kwa watu wote. Mimi leo nimeporwa simu. Ndiyo.
Mwalimu,
Kama mjaripoti nyinyi waandishi mtakuwa ni watu wa hovyo.
fujo zilifanyika.
Fujo zimefanyika, wamenipola simu, wamepola wallet. Leo tumeondoka mikono juu. Leo maana yake imetoa somo tosha kwa mashabiki ambao wamekuja. Leo unaona tunakuja katika uwanja wa genini, tunafanyiwa fujo, gari letu limevunjwa vioo. Kwa maana yake kama CAF hataona hili jambo, kama chama cha mpira hajaona hili jambo, na kama mashabiki hawajajifunza kupitia hili jambo, leo maana yake ilikuwa ni kama vita, sio mechi. Mashabiki tumeondoka na escort ya polisi mpaka hapa muda huu. Kwa maana yake hii tuchukue kama somo mashabiki pamoja na watu ambao wenye mamlaka ya mpira nchi hii. Hawa wanaokuja leo wanatuletea fujo katika ardhi kwao, sisi wanakuja tunawapa, tunawakabisha mpaka mezani. Hii ni fedhea, hii ni aibu. Na mimi nataka niwaambie watu wa Lubumbashi, hii TP Mazembe sio timu yenu. Mazembe ni timu ya Katumbi. Yaani mtu mmoja wasiharibu uhusiano wa Tanzania pamoja na Kongo. Hii sio FC Lupopo. FC Lupopo ndio timu ya wananchi hapa Kongo. Hii ni timu, hii ndio timu, hii timu ni ya Katumbi, yani peke yake. Yaani mtu mmoja anaamua kuharibu, kuwapiga mashabiki, kuwadhulumu haki zao, kufanya kila aina jambo baya. Mimi wallet nimepotezewa, iPhone yangu imeibiwa. Hii ni aibu kwa Kongo, ni aibu kwa mpira wa nchi hii, ni fedhea, ni dhuluma. Kama nyie mkikaa kimya waandishi, kama hamjapeleka ile habari, mashabiki wa Yanga kufanyiwa fujo, gari imevunjwa, wengine wameporwa, wengine wamepigwa, mkikaa kimya, maana yake mawe yatakuja kuzungumza mwisho wa siku.
Ukubwa wa Yanga ndio unadhihirisha ama ndio unaonyesha kwamba ndio maana mmepigwa mawe. Ni ukubwa wa Yanga.
Ni ukubwa wa Yanga.
Okay.
Na kwa historia ya Mazembe nimekwambia, amefungwa mechi 4 tu tangu acheze kabingwa barani Afrika katika ardhi yake, na mashindano ya shirikisho amefungwa mara moja tu. Kwa maana yake TP Mazembe nikwambia kuna fear of pain na fear of lose. Walikuwa wanaogopa ule ubora wa Yanga Sports Club. Na mimi nikwambia Yanga ni bora. Ule ubora wa Yanga wakapata uoga. Walipopata uoga ndio fanyia vuru. Wamekuja timu ndogo ndogo hapa. Hawajafanyiwa fujo. Lakini kwa sababu Yanga ni timu kubwa, timu yenye mamlaka, timu yenye heshima, leo Mazembe wamefanya mambo ya hovyo. Wamevunja gari letu, wamepola watu, wamedhulumu watu. Kwa ukubwa wa Yanga ndio anatokea haya mambo. Simba alikuja hapa, walipokewa kama bibi harusi, walivunjwa gari, walipigwa mawe. Kwa sababu unaona ukubwa tofauti kati ya ukubwa wa Yanga na timu zingine. Tumeonyesha ukubwa wetu na tumeonyesha heshima. Pointi moja muhimu, Prince Dube anafunga katika mashindano ya kabingwa barani Afrika, mashindano yenye hadhi, nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Huyo ndo Prince Dube, mwana mfalme.
Ahmed Ally anasema kikubwa mnaburuza mkia.
Na narudia tena, tuna mechi tatu, mbili Benjamin Mkapa machinjioni, moja Montana. Katika mechi tatu zote tunaenda kushinda. Baada ya kusanya pointi 10 ndo atatuambia kama Yanga inaenda robo finali si ni kabingwa.
Sisi hatushiriki mashindano ya kombe ya maluza, watu waliofeli, kombe la kikanuni, kombe la kina mama.
Yes.
Sisi ni kabingwa. Yaani CAF wanaangalia mashindano haya, awadi na kombe ya shirikisho, kombe la kina mama. Sasa Ahmed Ally anajidai kombe la kina mama, kombe la shirikisho. Huyo ana akili timamu. Na kesho tiketi watu wamegoma kununua uwanja mweupe.
Ah, bwana mwalimu.
Ndio wakimaliza mzunguko na VPC ndio uje kuchukua milioni 1 tena.
Bwana wewe, bwana wewe.
Sikupa milioni 10, ndio kuchukua milioni 1. Hawawezi, mashindano ni madogo.
Na mimi naongeza mbili, na mimi naongeza mbili.
Na mbili.
Naongeza mbili.
Washinde labda na njaa.
Mzunguko naongeza mbili.
Labda washinde na njaa.
Ana point yule Mwarabu.
Na sio umekutana pipa na mfuniko.
Hasa mnyama ana tatu.
Sikiliza. Hizo tatu kamdhulumu Bravo. Walipewa penalti ya mchongo. Si unaelewa? Hizo tatu wajidaia penalti ya mchongo. Walivyokutana wakubwa, walivyokutana wa Constantine, walistahili kupigwa hata bao 5.
Yeah.
Walipigwa bao 2.
Mbili.
Si unanielewa?
Mbili.
Wale pamoja kukutana pipa na mfuniko. Lakini timu yao haina uwezo huo. Kesho akipata sare atafanya sherehe. Kesho hawatoboi.
Kweupe.
Kesho hawatoboi. Kwanza wajazi uwanja. Jambo la pili hawatoboi. Simuona pale Kongo, Lubumbashi, mashabiki wa Yanga wamejaza uwanja wa Lubumbashi. Ni ukubwa wa Yanga. Yaani tukiwa ugenini ni kama kwao. Tumejaza uwanja. Na wakija Dar es Salaam tarehe 3, tarehe 3 tarehe 4.
Uwanja. Tarehe 3.
Tarehe 3 na tutajaza uwanja, tamkaribisha.
Tunakaribia.
Naambia Mazembe, karibu Benjamin Mkapa.
Bwana asante sana mwalimu.
Shukrani.